Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ni Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka wa Bwana 2024. Somo la leo tutaenda kuangalia kichwa cha somo kinachosema kuhesabiwa haki. Twende na mimi Warumi 3:21 hadi 24. Tumehesabiwa haki bure kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo aliyeweza kujiachilia pale msalabani akamwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu sisi, mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Haki ipo kwa kila mmoja mmoja wetu kwa sababu ya Bwana Yesu. Maana ya kuhesabiwa haki. Haki ni nini? Tunaweza kusema kuwa kuhesabiwa haki ni tendo la kisheria ambapo Mungu anasema kuwa mwenye dhambi hana haki kwa mujibu wa haki kamili ya Yesu Kristo. Haki ni tendo la kisheria. Unapokuja mahali hapa, umekuja kutafuta haki yako. Uko hapa kwa kusudi la kutafuta haki. Dai haki yako. Sijui haki yako unaidai vipi. Yawezekana uko hapa ulipokanyaga malango haya, wewe moyo wako tayari umelizika, umejiona mimi tayari najua kuimba, mimi tayari najua kuhubiri, mimi tayari ni mchungaji, mimi tayari ni shemasi, mimi tayari ni mzee wa kanisa. Umeridhika kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, umeona yote yamekwisha. Hapana, hayajaisha, mnyororo bado nakufuatilia. Dai haki yako sasa. Dai haki yako sasa. Umekuja hapa kutafuta ile haki yako. Haleluya! Haki yako lazima idhihirike, haki yako lazima irudishwe, haki yako lazima uikamate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usisinzie ndani ya moyo wako. Amka sasa, inuka, ujue kilichokuleta hapa ni kitu gani. Huo usingizi ulionao ndani ya moyo wako utoke. Kuhesabiwa haki. Itafute haki yako leo. Maana hii ina vipengele kama vile tutaenda kuviangalia muhimu. Kipengele cha kwanza, Mungu ni hakimu anayemhesabia haki mwenye dhambi. Tunapopelekewa shitaka zetu kwa Mungu, Mungu ndio hakimu wa maisha yetu. Ile haki tunapoenda kuitafuta, tunaitafuta kwa Bwana wetu. Twende na mimi Zaburi ya 98 mstari wa 9. Kipengele cha pili, Mungu huwahesabia watu haki kwa mujibu wa haki ya Kristo. Twende na mimi Warumi 8:33 hadi 38. Hivyo basi, Mungu kama hakimu husema mambo mawili kuhusu anayehesabiwa haki. Moja, anasema kuwa hana hatia, na pili, anasema kuwa yeye ni mtakatifu au mwenye haki. Siku ukipata haki yako ndipo utaitwa wewe ni mwenye haki. Kipengele cha tatu, msingi wa Mungu kuwahesabia watu haki. Pale tunaposhangazwa na Injili, basi tushangazwe na kalama ya Mungu ya utakatifu wake. Injili husema kuwa Mungu huwapa wenye dhambi utakatifu wanapokiri dhambi zao na kumwamini. Msingi wa wokovu huu ni Kristo pekee. Twende na mimi Warumi 1:17. Tunahesabiwa haki kwa imani. Hii iko wazi. Warumi hiyo hiyo 3:28. Mtu ataishi kwa imani. Imani yako iko wapi? Unachokiamini ni kitu gani ili uweze kupata ile haki yako? Kuhesabiwa haki na kufanyika kuwa mwana. Baraka hizi huja baada ya mtu kuokoka na kumpa Kristo nafasi mpya mbele ya Mungu aliye hakimu. Uhusiano na Mungu kutufanya kuwa mwana. Neno hili likafanye kazi ndani ya mioyo yenu na liweze kubadilisha mwenendo wetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Barikiwe sana.